Harakati za Bongo.
Manyojo bwana. Lakini naomba Nasibu, emsogee mbele kwanza rafiki yangu. Kama upo hapa. Mimi kwenye moyo wangu, kwa sababu kuna vitu tunavipikaga tu. Wanapika watu wa media, wanapika watu wa kawaida. Mimi nafurahi kabla sijafa huyu afanye ngoma na Kiba. Mbona mpongezi kwanza? Ili mradi tuwapunguzie nguvu wale wanaotafuta sababu ya kuwagombanisha wa vijana bila sababu. Maana hatujui mpaka leo ugomvi wa Kiba na huyu. Lakini watu wanaandika wao, wanapata hela wao. Alafu huyu wanamtukana bila sababu. Mtu anachukua picha ya Nasibu ili mradi alete, tayari unamchukia kwa maendeleo yake. Unajifanya wewe timu fulani ili mradi umtukane huyu. Tumwombee dua jamaa avuke huyu. Huyu akivuka atawasaidia wengi. Tumeelewana? Kwa mara ya kwanza huyu kaleta mapinduzi kwa sisi mameneja kulipwa. Wasanii wengine sisi ndio tunatoa hela. Lakini huyu sisi anatulipa, salamu analipwa, japokuwa anauza magari yule. Analipwa na huyu. Mie diwani nalipwa na huyu. Tala na movement zake zingine lakini analipwa na huyu. Tumeelewana? Mwanangu, endelea kutulipa vizuri. Ndio nilichokuitia hapa, sio sijaita chengine chochote kakae. Utulipe vizuri. Sasa hivi uko kwenye katoka Diamond Kalanga, kuna kitu tunakitangaza baada ya wiki mbili. Humo tutakaa nusu kwa nusu na simu. Tumechonga kinyago? Si tumechonga kinyago. Lazima tuende mjini. Sio hivyo tayari. Mimi naona inatosha maneno yangu, maneno ni mengi kwa sababu mimi ni mwanasiasa, ila nawapongeza tu enjoy kwa usiku wa sasa hivi.
Harakati za Bongo.